Kosa gani kwako tumekukosea, mpaka msibani kwako we, aibu mbona unatuletea we baba, ona unayoyafanya yana maana, wanatucheka usiku na mchana.
Mzee Mponde, naomba nikuulize swali mzee wangu. Hivi katika kazi yako ya kuosha maiti miaka yote hiyo ulishia ku experience jambo kama hili? Eh? Yaani maiti zakari yake inasimama?
Hapana. Yaani mimi na umri wangu wote huu toka nimefanya hii kazi miaka na miaka, mwaka labda wa 30, sijawahi kuona jambo kama hili. Na nilikuwa nasikia tu watu wanahadisia, yaani kama hii ikitokea basi aje mkewe, lakini sio kweli, mpaka leo sijayaona hayo. Nilikuwa nasikia na sasa leo ndo nakuja kuona, lakini ndo mara yangu ya kwanza mwanangu.
Sasa mzee Mponde, mimi nilikuwa na wazo kidogo, nilikuwa naomba unisikilize mzee wangu. Kabla hatujafanya kitu chochote, nilikuwa naomba tuwashirikishe ndugu wa karibu katika hili, kwa sababu kama tutachukua maamuzi yetu sisi wenyewe, kuna watu wanaweza kutufikiria vibaya, wakatuona sisi ni wachawi. Tafadhali nilikuwa naomba kuwasilisha hilo.
Unavyosema sawa, lakini kinachotakiwa hili jambo ni la siri, na maiti siku zote ni siri ya ndani ya maiti, kwa waoshaji haitokagi, ni dhambi kubwa. Sasa kwa kuwa unatafuta ushauri na kuomba sana mwanangu, nenda kwa watafute watu wenye hekima, tafuta wazee wenye hekima au vijana unaona wana hekima, ndio tulifanya jambo hili. Bila hivyo haitakiwi, ni siri yetu. Na watu unajua, wakati huo zamani, hata likitokea hili watu wenyewe wanalifunika funika, wanafunga maiti. Lakini kwa sababu unataka hivyo, twende tukawaambie.
We baba, ni kosa gani kwako tumekukosea baba? We baba, baba, we baba, baba, we baba, baba.
Hali ndio kama ilivyo. Hata sisi tumechanganyikiwa. Tunajiuliza ni kwa nini marehemu amefariki hali ya kuwa zakari yake imesimama. Sasa basi, nilikuwa naomba nikuulize swali. Hakuna chochote ambacho nakitambua ambacho kimesababisha mzee wako zakari yake isimame hali ya kuwa amekufa?
Kusema kweli sielewi chochote kile, na wala sijui ni mtihani gani ambao unamkuta babangu, na vipi sasa hitimisho lake.
Nisikilize. Wewe nenda kawatafute ndugu zako, sawa? Watafute ndugu zako, mlishauriana hili jambo ili tuweze kuzika. Lingine, kaangalieni mila na desturi zenu ziko wapi mmekosea, na kama kuna sehemu mmekosea mturahisishie hapa tuzike. Bila hivyo mwili hauwezi kuzikwa. Hakuna mtu anazikwa zakari msimamo. Uliona wapi?
Umemwelewa mzee Mponde alichokizungumza? Yaani anamaanisha mwende kwenye mila na desturi mkaangalie ni kipi ambacho kimekosewa na kiwekwe sawa. Umeelewa kijana?
Sawa. Mimi nimeelewa vizuri sana.
Lakini hili swala siwezi kufanya maamuzi mimi.
Si ndio maana nimekwambia nenda kwa wakubwa zako waambie, si ndio bwana?
Nisikilize Jordan, na sio wakubwa tu wa mwili, wanatakiwa wapate wakubwa wa akili na watu wenye kaba juu ya hili jambo ambalo limetokea.
Siri ya maiti ni ndani, haitoki nje hata siku moja. Sisi tukiona kuna tatizo limetokea la kawaida nini, tunamaliza maliza, watu wanazikwa. Sasa wewe umesema hivyo, kawaambie tuzike haraka.
Sawa.
Kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako we, aibu mbona unatuletea we baba, ona unayoyafanya na maana
Mzee Mponde, unaniona mimi friji langu aligandishi eh?
Wewe uko sawa sawa.
Ina maana wewe ndani ya miaka 30 hujawahi kukutana na changamoto kama hii kwenye maisha yako?
Hakuna, sijawahi kuiona. Lazima nikwambie ukweli. Mimi nimeosha maiti, sijawahi kuona. Watu wanasemaga tutasikia sakari imesimama, maiti kaja mkewe, siku anakuja mkewe, maiti imepoa, mtu kaenda kuzikwa. Hakuna hilo jambo. Ndio kwanza naliona sasa hivi.
Sasa labda nikwambie tu jambo moja, Mzee Mponde. Usione raha, usiombe akukute.
tucheka usiku na mchana, kila kile wanachokiona, au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea,
Sasa mjomba, nimekuita huku kwa sababu hii. Unajua sisi Wakongwe tulioishi miaka mingi kidogo tunajua. Siku zote katika maisha unapoona tu maiti mnara umesimama, yaani ndio uko vile, hakuna njia. Tunatakiwa kitu hiki aitwe mtani.
Ah, mjomba, una hakika kabisa kama mtani anaweza akasaidia?
Mjomba, mtani ndio kila kitu. Hata ukisikia maiti imekataa kuzikwa, yaani kabisa haitaki, anaitwa mtani, anajua. Wanaongea na maiti wale, kila jambo analijua.
Ah, mjomba, mimi nachohitaji kwa sasa hivi ni babangu tuweze kuzikwa salama, na sitaki ya mazugozugo mengine yaendelee. Kwa hiyo mjomba, kama una hakika mtani anaweza kusaidia, tafadhali nakuomba unisaidie.
Mtani ndio kila kitu, yaani kila jambo yeye ndio anatatua.
Ah, sasa huyu mtani mwenyewe ni nani ambaye anaweza akatusaidia sisi?
Jomba, kwani yule mama anayemuona pale anapiga makelele muda wote tangu asubuhi ndio mtani wetu yule?
Ah, unamaanisha Mama Juma?
Mama Juma mwenyewe ndio kila kitu pale,
Sawa mjomba, mimi nakuomba ulifanyie kazi la mjomba.
sio mimi. Yaani wewe unatakiwa tukae sasa na kabineti nyingine, watumwe watu wakamuone, wakamwambie bwana, haya tunafanyaje huko? Sio siri tena. Sasa tufanyaje? Inabidi babako azikwe.
au tueleze basi kuna kipi kinachoendelea,
Sawa mjomba.
Unaelewa?
ukituambia
Sio hizi ndevu tu ukaona ndevu ndio kukua huko.
we baba, baba, we baba.
Mr. Kawaida. Samahani. Hivi mbona sielewi? Kuna nini hapa? Marehemu mpaka sasa hivi hazikwi. Naona watu tu wanapita wanaingia. Hebu naomba niambie kuna kitu gani? Sielewi.
Unauliza maswali hayo wewe kama nani?
Nimekuuliza sababu naona watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, na ni muda tumekaa hapa, sielewi. Kwani kuuliza hivyo vibaya?
Unaweza kubeba jeneza? Unaweza kulibeba jeneza au shobo tu? Mambo mengine ni ya kifamilia, hayakuhusu, ya kupitege. Na usione raha, usiombe akukute, yasikie kwa mwenzio. Na la buku chizwe.
Mijitu mingine bwana. Hivi mimi mbona sielewi kwanza? Maana naona watu wanazunguka zunguka tu, hata sielewi nini kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Shoga yangu, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Na ukiona hivyo ujue kuna shida. Acha kwanza niende nyumbani, nitarudi baadaye.
Shogangu, si uniambie basi, utakuwa unajua shida gani.
Ah, nitakuja baadaye.
We mama Mchina, mama Mchina, hebu toka kwanza hapa uje kutuelezea, maana naona mmetuweka tu hapa nje, hatuelewi chochote kinachoendelea.
Sawa mtani wangu. Kwanza samanini kwa kuwachelewesha, lakini ndo anamwandaandaa ndani, muda si mrefu atatoka ataenda kuzika.
Tunaona tu pilika pilika, watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Haya, huyo marehemu mbona hamwendi kumzika? Eh? Tangu muda wote huo humu ndani mnataka kumpika nyama.
Sawa, ila samani kwa kuweka kwa muda mrefu.
Haya, fanyeni fanyeni mkazike, watu wanataka waondoke, sio mnatukalisha hapa kutwa mzima mpaka tulale hapa hapa.
We baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani?
Mwenzenu kakaangu mimi. Kakaangu ameniacha mimi. Kaka ameniacha kaka. Kaka mwenye la kutegemea kakaangu. Kakaangu wa mipango. Kaka nikiwa na shida bila kukimbilia wewe. Leo kaka ameondoka ameniacha mimi mwenzenu.
We baba, baba.
Mjomba, wewe unakuwa kimya sana. Nimeshakuagiza. Sio unaogopa hawa na mama zako? Oh, jamani mimi nimewaita. Ndio maana nimeamua kuwaleta chemba. Sasa hivi mpaka sasa hivi kuna tatizo pale ndani. Hatuwezi kumzika yule maiti mpaka hili tatizo liwe limekwisha lote.
Kaka, kuna tatizo gani sasa? Na wakati kila kitu kilichokuwa kinahitajika kimeshatimia. Kama sanda imepatikana, mashehe wamekuja na kukosha tayari mlikuwa mnaenda kukosha. Nini kinachotia uzito?
Dada, hivi vitu tuliamua tufanye siri, lakini nimeamua kukuita wewe na mtani. Mwanae anafahamu. Mpaka sasa hivi ndugu yetu marehemu mnara umesimama. Hamna maiti inaweza kuzikwa ikiwa mnara umesimama.
Huo sasa mtihani. Haya, kimemkuta nini huyo ndugu yenu? Eh? Huo wote umalaya. Umalaya nao ukizidi sana ndio shida. Eh? Alimwachia nini mkewe? Si kwa ajili ya kufanya umalaya, matokeo yake ndio hayo sasa. Shida yenu nyinyi watani zangu umalaya, eh? Hebu fikirieni kwanza, mtu anaondoka na upwiru wake kweli?
Mtani, usiongee yote hayo. Mimi ninachoomba, naomba tu tusaidie.
Mimi ninachokuomba, tumekuita wewe ndio unafanya kazi hii. Wewe si mtani. Sio tu nyama, nipe ubwabwa, sio nipe nini? Njegere. Tunataka ukaishushe na ile nyama ili apate kuzikwa.
Ili halina shida, mimi nitawasaidia. Ila kitu hiki kimoja, nyama yangu ya utani niwekewe na mchele wangu niwekewe. Umeona bwana? Na hilo nyama lingine lililosimama mimi nitalishusha. Yaani hiyo haina shida, imeisha hiyo. Sasa hapa ngoja nitoke kwanza nikapige vitu vyangu. Nikirudi huko nikiweka ile sura yangu tu pale, mambo yote kwishi.
Utatuchelewesha. Hayo mambo, kwa nini unapenda sana? Kila kitu lazima ukanywe. Kila kitu ukapiga sijui kisungura, sijui kifisi. Cha nini? Wewe nenda kaseme naye. Mnara ushuke. Mashehe wawahi kwenda zika, wana mambo mengi.
Basi hilo limeisha, watani zangu, msiwe na wasiwasi. Hilo limeisha kabisa hilo.
Hayo ndo maneno tunataka tuyasikie. Sio unaendekeza endekeza mipombe na wewe bwana.
Vipi ndugu, mbona unarudi? Tayari wameshazika?
Ndugu zanguni, yani huku hakuna cha mazishi wala cha kuzika. Cha ajabu maiti imeshaoshwa, wamevesha sanda kwenda kuzika. Kinachosikitisha, maiti imesimamisha. Na kama mnavyojua, maiti ikisimamishwa haiwezi kwenda kuzikwa, yaani mpaka ngoma ishuke.
Maskini mzee wa watu. Amefanya nini? Mbona alikuwa mzee mstaarabu tu. Jamani nyie, dunia ina maajabu yake.
Ndugu zangu, hamwezi kujua, labda itakuwa ni mambo ya mila, na kama ni mila, Yaani hapo hawezi kwenda kuzikwa mpaka ngoma ilale. Jamani.
Ila hizi mila zingine jamani tuziangaliege. Jamani, mimi huko nyumbani kwangu kwenyewe nimeacha maharage. Ngoja kwanza niende, alafu baadaye nitarudi kwa kujua mrejesho.
Haya, ngoja sisi kwanza tuende. Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Poleni.
Unalia unanyamaza Mchina.
Inauma, inaniuma mwenzenu, yaani inaniuma mimi. Mama we, mama naumia mimi jamani.
Najua unaumia dada.
Mama kakaangu jamani, kakaangu.
Muombe dua, muombe dua.
Inaniuma, inaniuma mwenzenu kakaangu, nitapanga na nani? Nitapanga na nani mwenzenu mimi? Kaka ameniacha peke yangu. Kaka ameniacha mwenzenu. Mama kakaangu, mama. Mama kakaangu, mama. Mama kakaangu.
Nyamaza.
Ah.
Nyamaza.
Oh. Oh.
Hii kweli kazi. Kumbe ndio ilivyokuwa hivi. Aya, sasa we mtani wangu, eh? Kwa nini hayo mambo yamekuwa hivyo? Hivi umalaya wote uliofanya wote, ye kweli leo kweli unaondoka ukiwa hivi kweli? Eh? Ushachovya wanawake wangapi? Eh? Ushatembea na wanawake chungu mzima. Leo inakuwaje kuwa hivyo? Sasa mimi naongea hapa kama mtani wako. Naomba hiyo ngoma ishuke, isiendelee kusimama hivyo, eh? Unawadhalilisha familia yako. Maana umalaya ukizidi sana matokeo yake ndio hivyo. Ushachovya kila kona, mara huku mara huku mara huku. Leo inakuwaje unaondoka na upwiru wako? Eh? Inakuwaje leo mpaka uondoke na upwiru wako? Sasa mimi mtani niko hapa kama natambika. Hayo mambo mimi siyataki, na hiyo ngoma ishuke kama kawaida. Maana kama umalaya ushaufanya sana, ushachovya chovya wanawake chungu mzima. Leo hivyo inakuwaje? Inakuwaje leo mpaka inakuwa hivyo? Sasa mimi niko hapa kama mtani, haya mambo sitaki. Naomba mambo haya yaishi kabisa. Eh? Eh. Mzangu, maneno yote nilomaliza lakini bado imegangamala tu hivyo hivyo. Hii sio ya kawaida hii. Huu utakuwa mtihani kabisa. Ngoja kwanza niende huko nje maana
Haya mtani, hebu tuambie habari za huko ndani.
huko nilikotoka mambo yamekuwa magumu. Tena yamekuwa magumu kweli kweli. Maana nimetumia maneno yangu yote lakini mambo yako vile vile. Utani wote nimeumaliza pale, lakini ngoma iko vile vile. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa, maana sijawahi kuyaona mambo kama yale.
Kaka, tunafanyaje sasa? Na jambo ndo limeshakuwa gumu.
Samanini wazazi wangu. Nyinyi ni watu wazima sana na mmenizidi kila kitu, hata maarifa pia. Nawaomba sana wazazi wangu. Mjomba, naomba unisaidie. Mzee wangu aweze kuzikwa. Hii swala limeshakuwa gumu sana kwa upande wetu.
Jomba, ndio maana umeona tumeitana chemba huku. Tunajadili swala hilo hilo.
Haya mtani, wewe unafikiriaje kwa hili?
Mimi ninachokiona hapa, inabidi mtu kaangalie na upande wa pili. Maana hili jambo hili mimi sijawahi kuliona tangu udogo wangu mpaka napata mvi. Ndio kwanza hili jambo mimi naliona hapa kwenu. Kwa hiyo mfanye kila njia, muende kwanza upande wa pili tukajue kitu gani kinachosababisha mpaka iwe hivi. Eh? Na mimi utani wangu wote nimeumaliza, lakini jambo liko vile vile.
Sawa, hilo nalo linawezekana. Kaka, umemsikia mtani alivyozungumza? Haya, wewe unasemaje kwa hilo?
Dada, mimi naona twendeni tu kwa mtaalamu kama anavyosema mtani wetu, ila tusiende wote. Sababu nafikiri unaona watu wote wale wanasubiri, wanajua leo tunazika, sio? Kwa hiyo wewe na mjomba chepukeni, sawa? Mimi nitabaki pale kuwazuga zuga, na wewe mtani uendelee, utanie mwanzo mwisho, ili wale wasije wakagundua kwamba kuna jambo gani linaendelea.
Hilo halina shida.
Basi haya, ninaona mngefanya haraka.
Ah, sawa.
Mambo yamekuwa magumu.
Sio mambo magumu. Wewe mtani gani? Wewe mtani umepoa kiasi hicho. Mtani anachangamka, mtani kila jambo kwanza ukai, unaamka basi, sio nini na nini, wewe na nini, wewe malaya, uongee. Toka fanya unaloliweza, fanyia mganga, mshike mtaalamu, shika nyama, chezea nyama, ilaze kidogo. Unaweza kushangaa imelala, umelaza, imelala moja kwa moja. Unalegea legea tu bwana.
Mbona hayo yote nimeyafanya?
Mbona kwenye kula unachangamka?
Sasa kula ile kitu kingine.
Kula na nyama lile basi kabisa. Kwani kuna nini? Sisi shida yetu ilale tuzike.
Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa, kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa, kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. Karibuni sana.
Asante mganga.
Poleni sana.
Asante.
Mnaonekana mna matatizo makubwa sana. Yaani matatizo ambayo hayazungumziki wala hayasemeki. Anaonekana marehemu hapa amekufa akiwa na hisia kali sana za mapenzi na zakari yake imesimama. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo tena kubwa sana. Haijawahi kutokea. Ama kama nasema uongo, mnaniambia Kimwaga unatuongopea. Kimwaga unachozungumza ni cha uongo.
Hapana mganga, hujaongopa, ila sisi tulikuwa tunaomba msaada wako, naomba utusaidie.
Kwangu mimi msaada sio tatizo. Je, mko tayari kupokea masharti yangu?
Mtaalamu Kimwaga, tuko tayari kwa lolote lile.
Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Ndimu yangu changa imezama baharini, nitaiokoaje mie, nitaiokoaje mie? Musishtuke wala musiogope. Meona hii? Haya ni mafuta. Haya ni mafuta ya mdimdimu. Yanachachua chachua.
Yanafanya nini? Yanachachua chachua. Kwa hiyo masharti yangu inabidi yapatikane binamu. Msiangaliane, inabidi yapatikane binamu hapa. Na huyo binamu inabidi yapake mafuta haya. Baada ya kupaka yeye, inabidi apake katika zakari ya marehemu. Baada ya hapo inabidi alale naye. Inabidi alale naye. Akishalala naye mambo yote yatakuwa yamekwisha. Je, kuna yoyote mwenye swali?
Mtaalamu Kimwaga, hilo swala la binamu halina shaka kabisa, lakini nitaka kupata uhakika tu kwamba akishamaliza kufanya hayo yote tatizo litakuwa limekwisha.
Usiogope kijana, kila kitu kitakuwa kimekwisha. Mimi ndiyo Kimwaga nazungumza. Na isitoshe mmesitisha kuzika nyinyi kwa sababu ya zakari ya marehemu imesimama, na dini wala sheria haihitaji hivyo. Inabidi mtu akifariki kila kitu kiwe kimelala. Baada ya hapo mtakwenda kuzika na mambo yote yatakuwa yamekwisha. Sawa sawa. Kamata, pokea kwa mikono miwili, mbwa wewe. Haya, munaweza mukaenda. Biti Bakari mtu wa Pemba, Biti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Kimwaga kaupataje uganga, muulizeni na Chani kaupataje uganga. Biti Bakari mtu wa Pemba, Biti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Makata kaupataje uganga, muulizeni Zubiani kaupataje uganga.
Latifa, nilikuwa nakuomba moja tukazungumze. Samanini, tunarudi. Ndio hapo nimemleta.
Umefanya jambo vizuri dada. Kwanza nashukuru kwa ujio wako, lakini kikubwa ni uokovu kwa ajili ya mazishi. Dada yako na mwanaye wamekwenda kwa mtaalamu. Kule mtaalamu katoa masharti. Nafikiri unajua tatizo lililotokea pale. Sawa? Kaka yako mnara uko hewani. Ili tumzike inabidi mnara ushuke. Sasa mganga katoa masharti. Ndio hivyo. Sasa hiyo ni dawa. Kwa hiyo masharti ni umpake na wewe ujipake, sawa? Alafu ulale na binamu yako.
Eh? Kaka, yaani mimi nikalale na maiti?
Mdogo wangu, unashangaa nini sasa? Hili jambo ndo limeshatufikia. Na wewe ndio mwenye maamuzi hayo. Ukisema ukatae, fedhea itatukuta sisi kwenye msiba wa familia. Na ukisema ukubali, vile vile unamstiri kaka yako. Sasa hapo unakataa nini ndugu yangu? Mimi nakuomba tu kubaliana na hichi.
Hapana, mimi siwezi. Yaani masharti yenyewe kama ndio hayo, mimi siwezi kabisa. Shika. Sasa nisikilizeni kwa makini niwaambie. Nyinyi kama mmeamua kuzika zikeni, na kama hamwezi basi mimi siwezi masharti kama hayo.